Lakini leo mtoto wako akamaliza akahifadhi Qur'ani, akasoma na misingi ya dini yake, akajua kupwekesha Mola wake, akajua maani ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, maana ataanguka? Hawezi anguka, hawezi anguka lau atatambua maani aliyobeba. Wengi wetu huwa ile formula tunayotumia katika kufunza, sawa ni masomo ya shule au masomo ya dini, huko ndo tunapokosea ile tarbia. Mtoto wako sio malengo kama wewe mwalimu awe tu atajua la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ama atajua fiqhi ahkamu salah. La, huyu mtoto ataka umlee kwa maana ya kufahamu kwamba hii alokuwa nayo elimu kama hii ni kanzi, ni dhahabu, ni thamani ya hali ya juu. Anajua kupitia elimu hii kumpokesha Mola. Sio afikiria na mimi nikimaliza nitakuwa mwalimu, nitakuwa ustadhi, nitakuwa napata na mimi angaa mtoto wangu sikuweza kutafuta zile fees za kumpeleka shule, ninampeleka madrasa angaa awe ustadhi apate shilingi 8,000. Sio malengo, sio malengo. Ustadhi maana walau anna ahla alilmi sanu sanahum walau annahum azzamuhu fi nufusi la'udhima, lau watu wa elimu wataitunza ile elimu na taipea heshima yake ile elimu, na ile elimu ingewatunza nao wao, na lao wao wangeleitukuza ile elimu katika nafsi zao, na ile elimu ingeliwatukuza. Lakini makosa ni kwamba sisi kama maustadhi, sisi kama walimu, sisi kama maimamu tumeitweza hadhi yetu na tumeitweza hadhi ya ile elimu tuliopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tukawa tukikaa, ukiona profesa fulani, ukiona mtoto amaliza sijui ni daktari ni nini, waona ana fadhila zaidi kuliko wewe, amfika sana kuliko wewe, una makosa wewe kama talib ilm. Mola kakupatia la ilaha illa Allah, Mola kakupatia Qur'ani, kakupatia hadith, kakupatia fiqh, ukawa wewe wajua elimu ya dini, wewe ni bora kuliko yule daktari, ni bora kuliko yule pilot, ni bora kuliko yule engineer, ikiwa utatambua namna hiyo. Na yule engineer na yule pilot na yule daktari wote wakija msikitini watakaa nyuma yako hapa, wewe ndio utakaswalisha. Mbona usitangulie wao? Wewe ndio utakayetangulia. Na lau wewe utafahamu haki ya kutangulizwa na Mola, maana kama kutanguliza hapa ni Mola, sio binadamu. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, ya ummuhum aqra'uhum lilquran, na atakayewaongoza watu yule anayesoma Qur'ani zaidi, anayefahamu Qur'ani zaidi, kisha yule mkubwa katika umri, kisha mwenye kuifahamu dini, wa hakadha. Anakutanguliza wewe ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume kakutanguliza kwa amri ya Mola subhanahu wa ta'ala. Kwa nini ujitweze na umetangulizwa na Mola? Huwa anatangulizwa na mwanadamu. Hapa alokuweka wewe mbele ni Mola subhanahu wa ta'ala. Jua haki na fadla na ukubwa wa kukadimishwa na kutangulizwa na Mola subhanahu wa ta'ala. Wale wengine wametangulizwa na dunia. Alotaguliwa ni president, ni MP, ni nani, ni binadamu amewatagua, na binadamu hawajui hakika wake. Lakini mimi na wewe Mola ndo anajua hakika yetu, na yeye ndo akatutanguliza. Hii ni fadla. Kama ustadhi, kama mwalimu, kama mwanafunzi wa elimu ya dini, lazima uhisi izz, ufeel kwamba wewe uko juu ya wengine. Usihisi daima maisha yako, usiwahi kudhania kwamba wewe uko chini ya wengine. Siku ukidhania wewe uko chini ya wengine, basi umeanguka. Na hii ndio imetuangusha sisi katika miji yetu. Hii ndio hakikatan, hii ndio imetuangusha katika miji yetu. Tangu sisi tumpeleka madrasa mtoto alofeli shule, akawa yule mtoto ndio kesho yake anakuwa ustadhi zuzu, ndio ikaleta natija ya mazuka. Tena kama hatuambizani ukweli hatutofika. Tukija katika university, wewe nenda kama ni umma ni raf ni nani, ama nenda mpaka Azhar, nenda mpaka Madina, ulizia grade gani ukiwa nayo ndio utapelekwa katika, utakubaliwa katika faculty ya Islamic Sharia. Ukija na 60 na 70 utakubaliwa, lakini medicine utakwenda na A kwanza. Tena hiyo A yenyewe utahangaika hangaika kwanza, kama jina lako ni Osman ni fulani, basi hautachukuliwa na scholarship. Utaangaliwa kesho, ukiangalia na pesa kama ni deni, uende ukakope uingie katika university kama hiyo. Ni sisi tumeitweza. Kama tunavyokariri daima, asoweza kufahamu elimu ya sharia, asoweza kuelewa Ilmu ya usulul fiqh, asiweze kuelewa ilmu ya aqida, asiweze kuelewa ilmu ya tafsiri, ndio atakwenda katika mengine. Lakini hakuna mtu atakayeelewa Qur'ani akaelewa elimu za dini ashinde kufahamu hizi kina science na kina sijui nini, zote hizi huwa ataziweza, lakini sio vice versa. Huu mwingine si lazima kwamba anaweza hizi. Elimu ya dini ni tunuku, Mola humtunuku mja wake. Na wewe keshoke ukiwa na mtoto wako unao nao, mhisishe jambo hilo. Kama mwalimu wake hakumhusisha, mhisishe jambo hilo katika maisha yake, akienda madrasa kwamba anakwenda kusoma kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala, sio kitabu kimeandikwa na Martin na sijui na nani. Au wanadamu shekh, kinakosewa kila siku, tuletwa new publication sijui ni edition sijui ni public, kila siku kuletwa chapa mpya, imerekebishwa kile chapa iliyopita. Wewe umesikia Qur'ani chapa mpya iko wapi? Hakuna chapa mpya, chapa ni ile ile. Wote ni marangi wabadilishe, walete rangi hii na rangi, lakini Qur'ani maneno ni yale yale kwa qiraati zake zote 10 hazibadiliki. Kwa nini? Kwa sababu imetoka kwa mkamilifu ambaye kwamba ni Allah jalla jalaluhu.